Tumesikia somo la kwanza kutoka Nabii Mika akiitabiria Bethlehemu yaliyo mema, kwamba kutoka Bethlehemu atazaliwa mfalme mwenye nguvu atakayeleta amani, atakayeweka mambo katika mpango. Anaitabiria Bethlehemu. Lakini sisi twende mbali zaidi ya kuona namna, nisiseme ubashiri, unabii wa Mika ulivyotimia. Amesema Bethlehemu katika ujumla wake, lakini utimilifu wa hiki nabii anachokisema unatimilika katika Bikira wa Nazareti ambaye atamzaa mtoto huko Bethlehemu. Labda maneno haya ya Mika yangezungumzwa kwa hawa wanafunzi wetu wanaohitimu, kwamba Mwenyezi Mungu amewekeza sana kwenu, anayo makubwa anayotamani kuyaona kutoka kwenu, anao uwezo wa kusababisha hicho alichowekeza kwenu ndani yenu kiwe kikamilifu. Bikira wa Nazareti alipokwenda Bethlehemu na kukubali kumzaa Mkombozi, aliletea dunia hii baraka kubwa sana. Sasa nyie hampewi ahadi kubwa kama atakayopewa huyo Bikira wa Nazareti, lakini kama tunavyofahamu, hakuna binadamu yeyote ambaye anaishi huku duniani bila mpango wa Mungu, ambaye hakuna kinachotazamiwa kutoka kwake. Au labda niweke hivi, katika kitabu chetu cha sala za shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu, ambacho pia bila shaka ni cha sala kwa dada zetu masista wa Buduo, kitabu cha Damu ya Kristo mtu wa Rehema, kuna sala moja nzuri sana inayosema, wewe umeniumba kwa mpango, kazi pekee ambayo mimi lazima niifanye, nisipoifanya haitafanyika. Hakuna mtu mwingine. Kuna majukumu ambayo lazima mimi niyafanye, na nisipoyafanya, sababu wote tuko tofauti, hata mapacha ambao ni identical wako tofauti. Sasa Mungu pia kwenu amewekeza, kuna kitu anategemea kutoka kwenu. Neema zake anazitoa, ni jinsi sisi tutakavyozipokea neema hizo na kuwezesha kionekane kile ambacho Mungu ametuumbia kwa lengo lake. Walau mpaka hapo amewapa elimu. Kutoka katika elimu hiyo nini kinafuata? Ni kila mmoja kuingia ndani ya moyo wake na kuomba neema za Mungu zimuongoze aone mbele zaidi, kuona hatua gani inapaswa kuichukua. Kama ule utenzi mzuri wa sala za usiku unaosema niongoze mbele, hatua moja mbele yanitosha. Kwa hiyo endeleeni kumwomba Mungu, baada ya hatua hii mnayoifikia leo aongoze mbele tena hatua nyingine, muone tena mbele. Na kama ambavyo aliahidi kwa Bethlehemu na specifically kwa Bikira aliyemzaa mtoto Bethlehemu, basi na nyie mfanye cha pekee katika dunia hii, kila mmoja akiwa mwaminifu kwa neema Mungu anazomjalia, kwa maarifa walimu wanayofundisha na kwa malezi mnayopata kwa wazazi na jitihada zenu binafsi, kwa hakika mtang'amua kile ambacho Mungu amewaandalia kuwa. Sherehe yenu ya mahafali inaangukia tarehe nzuri sana kwetu sisi Wakatoliki. Inaangukia tarehe nzuri, sijui kama uongozi wa shule au uongozi wa shirika la Wabudu ulipanga makusudi au basi imetokea. Tarehe 7 mwezi wa 10 katika kanisa ni kumbukumbu ya Mama Bikira Maria wa Rozari Takatifu. Sherehe hii kwa kweli inapaswa pia kuitwa sherehe ya ushindi. Mama Maria wa Rozari Takatifu ni anakumbukwa hasa kwa sababu za kiushindi. Historia inatuambia kwamba karne ya 13, miaka 1200 hivi, Ulaya ilikuwa inakabiliwa na shambulio baya sana kutoka kwa watu wasiomwamini Kristo. Na shambulio hili lilikuwa lisambaratishe Ulaya na imani yake, yaani Ukristo. Baba Mtakatifu Pio wa Tano aliamuru waamini wote kwa umoja wasali rozari, na akaona katika maono namna ambavyo majeshi yale yaliyokuwa yanakuja kuiangamiza Ulaya yakitokea Uturuki yalivyoangamizwa. Meli karibia zote zikazama, Maaskari wakashindwa kuendelea kuishambulia Ulaya, na kwa sababu hii Baba Mtakatifu tangu miaka hiyo 1200 akaisimika kumbukumbu hii kama sikukuu ya ushindi ambao haukutokana na jambo lingine bali mama wa mkombozi wetu aliingilia kati, akamsihi mtoto wake kwamba imani ya Kikristo ilindwe na isiangamizwe. Lakini zaidi ya hayo, samani hii haikuwa karne ya 12, ilikuwa karne ya labda ya 16 huko. Karne ya 12 ni jambo lingine ambapo Ulaya ilikuwa imevamiwa pia na mafundisho potofu ya watu waliokuwa wanahubiri mambo wenyewe wakijiita Wakristo, lakini kwa kweli walichokuwa wanakihubiri sicho kile Kristo alichofundisha. Wakikazana kuzungumza kuhusu habari za ubaya na wema. Kweli tunafahamu hata Kristo alifundisha mambo haya, lakini wakafika mbali wakasema hata mwili wenyewe wa binadamu kwa asili ni mbaya, kwa hiyo hata mtu akijiua ni sawa, kwa sababu atakuwa anaiachia roho ambayo imefungwa katika gereza la mwili, roho iwe huru. Kweli ni mafundisho potofu. Kujiua ni dhambi kubwa sana, na mwili kwa asili wala sio mbaya. Hakuna alichoomba Mungu ambacho ni kibaya. Ubaya ni ukosefu wa wema. Ubaya sio kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Kama mimi ni mbaya, sio kwa sababu Mungu ameniumba mbaya, bali kwa sababu nimekataa wema. Ubaya ni ukosefu wa wema. Kwa hiyo katika hali kama hii, wazushi hawa walipokuwa wanapata mafanikio na kupata wafuasi wengi, mtu mmoja aliyeitwa Dominic Guzman wa Uhispania alianza kampeni ya kufundisha na kukemea, lakini alionekana kushindwa. Ndipo alipoangaziwa na Mama wa Mungu kwamba silaha bora ni Rozari Takatifu, na alitumia na alifundisha, na kama kwa muujiza mafundisho yale yaliyeyuka na kanisa likapata tena ustawi. Kwa hiyo huu ni ushindi mwingine ambao ulipatikana kutokana na silaha hii, Rozari Takatifu. Kwa sababu hatuielewi vizuri Rozari Takatifu, pia huenda hatuisali vizuri. Rozari Takatifu kimsingi sio kitu ambacho ni uzushi labda umeibuliwa na kanisa. Rozari kwa lugha fupi sana na rahisi sana ni tafakari ya Injili Takatifu. Full stop. Yaani tunaposali rozari hatufanyi kitu kingine. Hatumwabudu Maria, hatufanyi nini. Tunatafakari Injili pamoja na mama yetu. Na hakuna anayemfahamu Yesu vizuri kuliko Maria. Tunatafakari mwana wa Mungu pamoja tukisaidiwa na mama yake ambaye anamfahamu vizuri kuliko viumbe wengine wote. Ninatafakari tangu Yesu kutungwa mimba mpaka Yesu kupaa mbinguni. Ndicho ninachokifanya. Kwa sababu shughuli nzima ya wokovu wetu sio jambo ambalo lina la kusimulia tu kama hadithi, ni swala la kuliweka moyoni mwangu na la kulitazama na kuangalia mimi kama mimi ninaingiaje katika sehemu hiyo ya ukombozi. Ndicho tunachokifanya tunaposali Rozari Takatifu. Kwa hiyo inaniongoza mimi binafsi kufahamu vizuri habari nzima ya wokovu. Lakini cha zaidi, kwa mifano miwili niliyoitoa, Rozari Takatifu inasaidia katika ushindi. Kwa mantikio, kwenu nyie mnaohitimu, mlio wa Katoliki, ninawasihi mjikabidhi kwa Mama wa Mungu kwa kupitia sala ya Rozari Takatifu na kujikabidhi kwa Mungu kwa kupitia mama yake mtakatifu. Unaweza ukasema, mimi naenda kwa Yesu moja kwa moja, sio shida wala ukatazwi. Lakini kama Mungu alijikabidhi kwa Maria, tumesikia Injili sehemu ambayo inaelezea baada ya malaika kwenda kwa Maria na kumwomba akubali kuwa mama wa Mungu. Kama Mungu katika udhaifu, yani aliamua kuwa mtoto mdhaifu tumboni kama watoto wengine wanavyokuwa, alijikabidhi na akajiweka chini ya ulinzi wa Maria, mimi ni nani nione aibu kufanya hivyo? Kwa hiyo nawasihi, ninajua hapa labda kuna wengine si Wakatoliki, hilo mliache kwanza. Kwa Wakatoliki, jikabidhini kwa huyu mama, mwambie wewe ni mama yangu. Mnaweza mkafika mbali hata mkachukua maneno ya Mtakatifu Louis Maria de Montfort, kamwambia Maria, mimi ni wako mzima na yote niliyo nayo ni yako, kwamba akuongoze katika hatua inayofuata. Kama alimtunza Yesu, alimlisha Yesu, alimnyonyesha Yesu, Alimkinga Yesu, akamkinga Mungu wakati wanaenda Misri, wakati wanafanyaje. Kwa nini na mimi nisijinyenyekeze kama Mungu alivyojinyenyekeza kwa huyu mwanamke? Nikamwambia, na wewe ni mama yangu, nitunze kama ulivyomtunza mwanao. Nionyeshe hatua gani inafuata. Tusijiamini sana kwa akili zetu peke yake, tuamini pia kwa neema na maongozi yanayotoka kwa Mungu. Katika Injili tuliyosikia, basi tunamwona huyu bikira anatimiza kwa haraka kile alichokikubali kwa Mungu, kwenda kutoa huduma na kwenda kutafuta maongozi zaidi kwa mzee Elizabeth, bibi mama mzee Elizabeth. Mungu alizungumza na Maria kwa njia ya kawaida isiyo ya kawaida kumtumia malaika, lakini baada ya hapo lazima Maria ajiongeze mwenyewe kuangalia namna ambavyo utaratibu wa Mungu utatimizwa. Amekwenda kumsaidia Elizabeth, fine, kweli ni kumsaidia kwa sababu ni mzee na ni mjamzito, lakini kuna lingine ambalo alisemwi wazi hapa. Alikwenda pia kumsikiliza Elizabeth, mzee mwenye uzoefu wa maisha. Mambo haya yatakuwaje? Nina ujauzito ambao hamna mwanaume anayejulikana, Yosefu ata react namna gani? Jamii itanichukulia vipi? Kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, Elizabeth anazungumza tena na Maria. Kwa hiyo msije mkaota ndoto au mkaingia katika njozi mkafanya imagination ya kumsikia malaika akiwaongoza, bali wakaribieni wanaojua kuliko nyie, waonyeshe hatua inayofuata inavyopaswa kuwa. Mkitafakari wenyewe, mkikusudia wenyewe, lakini mkiomba ushauri wa wale waliowazidi uzoefu, waliowazidi maarifa, walio na uono mpana kuliko mlionao. Maria hata kama ni mama wa Mungu amekuwa mnyenyekevu kiasi hiki cha kupiga hatua kwenda kusikiliza mwingine. Hata kama malaika ameongea naye live, bado anaona kwamba nina hitaji la kuwasikiliza wenye uzoefu katika maisha wananiambia nini. Basi kama nilivyosema, sherehe ya Maria wa Rosari ni sherehe ya ushindi. Na kama ni sherehe ya ushindi, tunategemea ushindi katika mitihani mtakayoifanya. Tunautegemea ushindi huo na tunawatakia ushindi huo, sio katika tu mitihani, bali mitihani hiyo iwe hiyo hatua muhimu ya kuonyesha mwanga, kupiga hatua katika kile Mungu anachotaka mkifanye kwa kanisa lake, au ambao labda ni wa madhehebu mengine, kwa wa dini nyingine, kwa imani zenu, kwa mkifanye kwa familia zenu, mkifanye kwa nchi yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia somo la kwanza kutoka Nabii Mika akiitabiria Bethlehemu yaliyo mema, kwamba kutoka Bethlehemu atazaliwa mfalme mwenye nguvu atakayeleta amani, atakayeweka mambo katika mpango. Anaitabiria Bethlehemu. Lakini sisi twende mbali zaidi ya kuona namna, nisiseme ubashiri, unabii wa Mika ulivyotimia. Amesema Bethlehemu katika ujumla wake, lakini utimilifu wa hiki nabii anachokisema unatimilika katika Bikira wa Nazareti ambaye atamzaa mtoto huko Bethlehemu. Labda maneno haya ya Mika yangezungumzwa kwa hawa wanafunzi wetu wanaohitimu, kwamba Mwenyezi Mungu amewekeza sana kwenu, anayo makubwa anayotamani kuyaona kutoka kwenu, anao uwezo wa kusababisha hicho alichowekeza kwenu ndani yenu kiwe kikamilifu. Bikira wa Nazareti alipokwenda Bethlehemu na kukubali kumzaa mkombozi, aliletea dunia hii baraka kubwa sana. Sasa nyie hampewi ahadi kubwa kama atakayopewa huyo Bikira wa Nazareti, lakini kama tunavyofahamu, hakuna binadamu yeyote ambaye anaishi huko duniani bila mpango wa Mungu, ambaye hakuna kinachotazamiwa kutoka kwake. Au labda niweke hivi, Katika kitabu chetu cha sala za shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu, ambacho pia bila shaka ni cha sala kwa dada zetu masista waabuduo, kitabu cha Damu ya Kristo Mto wa Rehema, kuna sala moja nzuri sana inayosema, wewe umeniumba kwa mpango, kazi pekee ambayo mimi lazima niifanye, nisipoifanya haitafanyika. Hakuna mtu mwingine. Kuna majukumu ambayo lazima mimi niyafanye, na nisipoyafanya, sababu wote tuko tofauti, hata mapacha ambao ni identical wako tofauti. Sasa Mungu pia kwenu amewekeza, kuna kitu anategemea kutoka kwenu. Neema zake anazitoa, ni jinsi sisi tutakavyozipokea neema hizo na kuwezesha kionekane kile ambacho Mungu ametuumbia kwa lengo lake. Walau mpaka hapo amewapa elimu. Kutoka katika elimu hiyo nini kinafuata? Ni kila mmoja kuingia ndani ya moyo wake na kuomba neema za Mungu zimuongoze aone mbele zaidi, kuona hatua gani inapaswa kuichukua. Kama ule utenzi mzuri wa sala za usiku unaosema niongoze mbele, hatua moja mbele yanitosha. Kwa hiyo endeleeni kumwomba Mungu baada ya hatua hii mnayoifikia leo, aongoze mbele tena hatua nyingine, muone tena mbele, na kama ambavyo aliahidi kwa Bethlehemu na specifically kwa Bikira aliyemzaa mtoto Bethlehemu, basi na nyie mfanye cha pekee katika dunia hii, kila mmoja akiwa mwaminifu kwa neema Mungu anazomjalia, kwa maarifa walimu wanayofundisha na kwa malezi mnayopata kwa wazazi na jitihada zenu binafsi, kwa hakika mtang'amua kile ambacho Mungu amewaandalia kuwa. Sherehe yenu ya mahafali inaangukia tarehe nzuri sana kwetu sisi wa Katoliki. Inaangukia tarehe nzuri, sijui kama uongozi wa shule au uongozi wa shirika la Waabudu ulipanga makusudi au basi imetokea. Tarehe 7 mwezi wa 10 katika kanisa ni kumbukumbu ya Mama Bikira Maria wa Rozari Takatifu. Sherehe hii kwa kweli inapaswa pia kuitwa sherehe ya ushindi. Mama Maria wa Rozari Takatifu ni anakumbukwa hasa kwa sababu za kiushindi. Historia inatuambia kwamba karne ya 13, miaka 1200 hivi, Ulaya ilikuwa inakabiliwa na shambulio baya sana kutoka kwa watu wasiomwamini Kristo. Na shambulio hili lilikuwa lisambaratishe Ulaya na imani yake, yaani Ukristo. Baba Mtakatifu Pio wa Tano aliamuru waamini wote kwa umoja wasali rozari, na akaona katika maono namna ambavyo majeshi yale yaliyokuwa yanakuja kuiangamiza Ulaya yakitokea Uturuki yalivyoangamizwa. Meli karibia zote zikazama, maaskari wakashindwa kuendelea kuishambulia Ulaya. Na kwa sababu hii Baba Mtakatifu tangu miaka hiyo 1200 akaisimika kumbukumbu hii kama sikukuu ya ushindi, ambao haukutokana na jambo lingine bali mama wa mkombozi wetu aliingilia kati, akamsihi mtoto wake kwamba imani ya Kikristo ilindwe na isiangamizwe. Lakini zaidi ya hayo, samani hii haikuwa karne ya 12, ilikuwa karne ya labda ya 16 huko. Karne ya 12 ni jambo lingine ambapo Ulaya ilikuwa imevamiwa pia na mafundisho potofu ya watu waliokuwa wanahubiri mambo wenyewe wakijiita Wakristo, lakini kwa kweli walichokuwa wanakihubiri sicho kile Kristo alichofundisha. Wakikazana kuzungumza kuhusu habari za ubaya na wema. Kweli tunafahamu hata Kristo alifundisha mambo haya, lakini wakafika mbali wakasema hata mwili wenyewe wa binadamu kwa asili ni mbaya, kwa hiyo hata mtu akijiua ni sawa, kwa sababu atakuwa anaiachia roho ambayo imefungwa katika gereza la mwili, roho iwe huru. Kweli ni mafundisho potofu. Kujiua ni dhambi kubwa sana, na mwili kwa asili wala sio mbaya. Hakuna alichoomba Mungu ambacho ni kibaya. Ubaya ni ukosefu wa wema. Ubaya sio kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Kama mimi ni mbaya, sio kwa sababu Mungu ameniumba mbaya, bali kwa sababu nimekataa wema. Ubaya ni ukosefu wa wema. Kwa hiyo katika hali kama hii, wazushi hawa walipokuwa wanapata mafanikio na kupata wafuasi wengi, mtu mmoja aliyeitwa Dominic Guzman wa Uhispania alianza kampeni ya kufundisha na kukemea, lakini alionekana kushindwa. Ndipo alipoangaziwa na Mama wa Mungu kwamba silaha bora ni Rozari Takatifu, na alitumia na alifundisha, Na kama kwa muujiza mafundisho yale yaliyeyuka na kanisa likapata tena ustawi. Kwa hiyo huu ni ushindi mwingine ambao ulipatikana kutokana na silaha hii, Rozari Takatifu. Kwa sababu hatuielewi vizuri Rozari Takatifu, pia huenda hatuisali vizuri. Rozari Takatifu kimsingi sio kitu ambacho ni uzushi labda umeibuliwa na kanisa. Rozari kwa lugha fupi sana na rahisi sana ni tafakari ya Injili Takatifu. Full stop. Na tunaposali rozari hatufanyi kitu kingine. Hatumwabudu Maria, hatufanyi nini. Tunatafakari Injili pamoja na mama yetu. Na hakuna anayemfahamu Yesu vizuri kuliko Maria. Tunamtafakari mwana wa Mungu pamoja tukisaidiwa na mama yake ambaye anamfahamu vizuri kuliko viumbe wengine wote. Ninatafakari tangu Yesu kutungwa mimba mpaka Yesu kupaa mbinguni. Ndicho ninachokifanya. Kwa sababu shughuli nzima ya wokovu wetu sio jambo ambalo lina la kusimulia tu kama hadithi, ni swala la kuliweka moyoni mwangu na la kulitazama na kuangalia mimi kama mimi ninaingiaje katika sehemu hiyo ya ukombozi. Ndicho tunachokifanya tunaposali Rozari Takatifu. Kwa hiyo inaniongoza mimi binafsi kufahamu vizuri habari nzima ya wokovu. Lakini cha zaidi, kwa mifano miwili niliyoitoa, Rozari Takatifu inasaidia katika ushindi. Kwa mantikio, kwenu nyie mnaohitimu, mlio wa Katoliki, ninawasihi mjikabidhi kwa Mama wa Mungu kwa kupitia sala ya Rozari Takatifu na kujikabidhi kwa Mungu kwa kupitia mama yake mtakatifu. Unaweza ukasema, mimi naenda kwa Yesu moja kwa moja, sio shida wala ukatazwi. Lakini kama Mungu alijikabidhi kwa Maria, tumesikia Injili sehemu ambayo inaelezea baada ya malaika kwenda kwa Maria na kumwomba akubali kuwa mama wa Mungu. Kama Mungu katika udhaifu, yani aliamua kuwa mtoto mdhaifu tumboni kama watoto wengine wanavyokuwa, alijikabidhi na akajiweka chini ya ulinzi wa Maria, mimi ni nani nione aibu kufanya hivyo? Kwa hiyo nawasihi, ninajua hapa labda kuna wengine si Wakatoliki, hilo mliache kwanza. Kwa Wakatoliki, jikabidhini kwa huyu mama, mwambie wewe ni mama yangu. Mnaweza mkafika mbali hata mkachukua maneno ya Mtakatifu Louis Maria de Montfort, kamwambia Maria, mimi ni wako mzima na yote niliyo nayo ni yako, kwamba akuongoze katika hatua inayofuata. Kama alitunza Yesu, alilisha Yesu, alinyonyesha Yesu, akamkinga Yesu, akamkinga Mungu wakati wanaenda Misri, wakati wanafanyaje, kwa nini na mimi nisijinyenyekeze kama Mungu alivyojinyenyekeza kwa huyu mwanamke? Nikamwambia na wewe ni mama yangu, nitunze kama ulivyomtunza mwanao. Nionyeshe hatua gani inafuata. Tusijiamini sana kwa akili zetu peke yake, tuamini pia kwa neema na maongozi yanayotoka kwa Mungu. Katika Injili tuliyosikia, basi tunamwona huyu bikira anatimiza kwa haraka kile alichokikubali kwa Mungu, kwenda kutoa huduma na kwenda kutafuta maongozi zaidi kwa mzee Elizabeth, bibi mama mzee Elizabeth. Mungu alizungumza na Maria kwa njia ya kawaida isiyo ya kawaida kumtumia malaika, lakini baada ya hapo lazima Maria ajiongeze mwenyewe kuangalia namna ambavyo utaratibu wa Mungu utatimizwa. Amekwenda kumsaidia Elizabeth, fine, kweli ni kumsaidia kwa sababu ni mzee na ni mjamzito, lakini kuna lingine ambalo alisemwi wazi hapa. Alikwenda pia kumsikiliza Elizabeth, mzee mwenye uzoefu wa maisha. Mambo haya yatakuwaje? Nina ujauzito ambao hamna mwanaume anayejulikana, Yosefu ata react namna gani? Jamii itanichukulia vipi? Kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, Elizabeth anazungumza tena na Maria. Kwa hiyo msije mkaota ndoto au mkaingia katika njozi mkafanya imagination ya kumsikia malaika akiwaongoza, bali wakaribieni wanaojua kuliko nyie, waonyeshe hatua inayofuata inavyopaswa kuwa. Mkitafakari wenyewe, mkikusudia wenyewe, lakini mkiomba ushauri wa wale waliowazidi uzoefu, waliowazidi maarifa, walio na uono mpana kuliko mlionao.
Maria hata kama ni mama wa Mungu amekuwa mnyenyekevu kiasi hiki cha kupiga hatua kwenda kusikiliza mwingine. Hata kama malaika ameongea naye live, bado anaona kwamba nina hitaji la kuwasikiliza wenye uzoefu katika maisha wananiambia nini. Basi kama nilivyosema, sherehe ya Maria wa Rosari ni sherehe ya ushindi. Na kama ni sherehe ya ushindi, tunategemea ushindi katika mitihani mtakayoifanya.